Simba ni timu kubwa. Unajua kuna watu wengine, yani jina la Simba tu, hata kama ungechukua wachezaji wanaotoka nasari, wanaambiwa ni Simba. Ukishaambiwa ni Simba ni habari nyingine. Hata timu ambazo zinakuja zinafungwa hapa zinafungwa kwa ajili ya ukubwa wa Simba. Kwanza uelewe kwamba mpaka sasa hivi Simba ndio timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Pamoja ulichokiona, inawezekana wewe umeona kwamba Simba icheze kama unavyotaka wewe. Ndio Simba anashinda anaondoka hivyo. Hiyo ndio habari iliyopo sasa hivi. Yaani Simba haonekani kama anavutia, lakini ndio anashinda sasa. Na amecheza mechi karibu 16. Zote anazocheza kuna mechi ambazo unataka doubt. Mbona timu hii inacheza hivi? Lakini mwisho wa siku inakuja inashinda na maisha bado yanafanya nini? Maisha bado yanaendelea. Kwa leo Simba Sports Club amecheza kama anavyochezaga siku zote. Hata ile mechi iliyopita ile ya ligi kuu ni hivi hivi. Kipindi cha pili inaonekana Simba inafanyaje? Simba labda inazidiwa. Lakini ndio mpango halisi labda inawezekana wa mwalimu na anapata matokeo siku zote anavyofanya. Yeah.
Kwamba huenda mwalimu mpango wake ni kwamba kipindi cha kwanza itumike nguvu, kipindi cha pili wa delay.
Inawezekana ni mpango halisi, inawezekana. Na wana Simba hawariziki kwa sababu Simba yani Simba imeweka rekodi zake. Inatakiwa ivunje rekodi zake. Rekodi zake ni zipi? Simba acheze kama watu wanavyotaka, washabiki wanavyotaka. Lakini mwalimu ana mpango wake. Mfano mimi nikwambie, kuna mchezaji kama Ahoua. Ahoua havutii na anaonekana kwamba ana makosa mengi. Lakini mwalimu kila mechi anampanga. Na umemwona ni kipenzi chake na kipindi cha pili kaja akacheza. Lakini anaonekana na makosa mengi mno. Hata Mutale. Mutale anaonekana na makosa makubwa sana. Lakini mwalimu bado anampanga. Kwa hiyo inawezekana mwalimu yeye ana jicho la ndani zaidi kuliko si washabiki. Na bahati mbaya bahati nzuri anapata matokeo. Na ingekuwa hapati matokeo tungeweza pa kusemea. Lakini matokeo anayapata, sio utalalamika nini? Timu haivutii lakini inapata matokeo. Simba wanaenda kama hawaendi, lakini ndo wanaondoka hivyo.
Kwa alikupi mashaka kwa kutokana na wapinzani ambao wanakufukuzia, nikiwa na maana na mtani wako Young Africans.
Nikwambie kitu kimoja, Simba jinsi anavyocheza ni tofauti na Yanga. Leo hii ukiambia kwamba Yanga na Simba ni timu ipi inajengwa, utasema Yanga ndo inajengwa. Maana yake nini? Amecheza mechi kubwa za kimataifa Dar es Salaam, kapoteza mechi moja moja kashinda. Simba kafanyeje? Simba mechi zote kashinda. Ina maana kwamba Simba ni timu kubwa kuliko Yanga Afrika. Na inaonekana Yanga Simba kama haijengwi, Yanga ndio inajengwa. Simba haijengwi. Ndio picha inayoonekana mpaka sasa hivi kwenye ligi na mechi za kimataifa. Kwenye ligi Simba anafanya vizuri, mechi za kimataifa anafanya vizuri. Ila washabiki ndio wanaondoka hawana raha. Sasa uwe na raha, usiwe na raha, ndio Simba ameshinda. Na Simba akishinda ndio inaondoka hivyo.
Muone kwamba itafikia hatua sasa itafika kikomo, kuna siku huenda mkapoteza matokeo.
Kikomo tungeona kwenye mechi za kimataifa ambazo ni tough zaidi, ambazo Simba anacheza nje, anacheza away. Lakini tunamuona kule anacheza vizuri zaidi. Akija Dar es Salaam anadhibitisha ukubwa wake, anapata pointi 3. Maana yake sasa tutasema nini sasa? Mwalimu utamlaumu kwa lipi? Wachezaji utalaumu kwa lipi? Maana mwalimu anapata matokeo na mwalimu wa Simba amekuja kusajiliwa, ameletwa Simba ili Simba ipate matokeo na matokeo yanapatikana. Sasa utadauti nini? Kwa hiyo leo hata mtu akisema uanzishe unaweza kusema oh, Simba ni mbovu. Uwe na sababu za msingi. Ubovu wako uko wapi? Matokeo anapata, anapata. Wewe unataka nini?
Na wengi wameenda mbali, wengine
Na inawezekana mwalimu ndio design yake anakuja nayo kwamba yeye hataki kucheza mpira kuvutia, yeye anataka nini? Anataka matokeo na anafanikiwa. Kwa hiyo leo hii washabiki wa Simba wanaondoka wanasema kipindi cha pili Simba haichezi vizuri. Sawa, haichezi vizuri, lakini ndio inashinda sasa, tufanyeje?
wanaenda mbali wanasema Simba imekuwa ikipata matokeo ya mkwaju wa penalti.
Nikueleze kitu kimoja, watu wengine hawajajua. Simba ndio timu namba 7 kwa ubora barani Afrika, ni timu kubwa. Kwa hiyo unavyoona ni timu kubwa, ndio maana siku ile tulivyotoka kwenye mechi ile ya kimataifa pale, watu wengine wametoka uwanjani wakitegemea Simba imepoteza. Simba iko hivyo. Watu wamerudi tena, wale wale ambao walikuwa wanafanywa interview nje kusema Simba mbovu, wao wamerudi, wameambia Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo washabiki hawana jema. Washabiki siku zote wao wanasema mpira mbovu. Haya, Simba afungwe afu acheze mpira mzuri. Itakuweje sasa hapo? Simba anaonekana anacheza mpira mbovu lakini anashinda. Na mwalimu kaajiriwa ili ashinde na wachezaji wamesajiliwa ili Simba ishinde. Zaidi hapo hizo nyingine, hizo ni anasa tu za kimpira.
Nataka tuzungumzie kiwango cha Leonel Ateba Mbida. Goli mbili leo kafunga.
Ateba ni mchezaji mzuri ila anakosa watu wa kumlisha. Si umeelewa? Mukwala ni mchezaji mzuri ila anakosa watu wa kumlisha. Kuna watu ndani ya Simba ni wazuri ila wanakosa watu wa kuwahudumia. Na hii inatokana na aina ya timu wanazokutana nazo. Aidha anakutana na timu ambazo zina uwezo mkubwa, wanashindwa kuperform. Lakini sio kwamba ni wachezaji wa kawaida, ni wachezaji wakubwa mno. Hata ukiangalia winga huyu Mutale. Mutale kwa uwezo ambao alikuwa nao, aliotoka nao kuja Simba Sports Club, na tunachokiona ni vitu vile tofauti. Maana anaonekana kwamba uwezo tuliombebesha na kitu ambacho tunakipata ni vitu viwili havionekani. Hata Elia huyu tunayemtazamia, msiweke malengo makubwa. Muone kama ni mchezaji wa kawaida ili akiperform tutafurahi. Akidrop tumuone ni wa kawaida. Ila sisi tuna matazamio tofauti na jinsi mchezaji alivyo. Kama alivyokuwa Ahoua. Ahoua, waandishi wa habari nyie mmembeba kwamba ni mtu mkubwa, mchezaji mkubwa, ni wa kawaida. Ndio maana hata kocha mwenyewe kasemeje, Ahoua muone mchezaji wa kawaida. Sasa kuna watu baadhi ya washabiki wa Simba wanakuwa na matarajio makubwa. Sasa akishindwa kuperform kama wanavyotaka, wanasema uwezo wake mdogo. Hapana. Hawa ni vijana bado wanahitaji wakati na muda.
Sana sana hatujacheza mechi zinafika 20, ni mechi kama 16 15. Kwa hiyo tuwape wakati, Simba itafanya vizuri zaidi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mbaya zaidi Simba wanaendelea kuimarika. Alafu mbaya zaidi wachezaji wanazidi kuizoea ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ni bora, namba 6 kwa ubora barani Afrika. Ni ligi kubwa. Ndio maana hawa wachezaji wanapokuja na wao inabidi waendane na ukubwa wa nini? Wa ligi yetu. Kwa hiyo lazima uendelee kuwapa muda. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda najua watafanya vizuri zaidi kuliko walivyofanya sasa hivi. Yeah.
Kwako binafsi nataka tuzungumzie kikosi cha kwanza kimetoka, Zimbwe alianzia benchi akianza Noma. Kwako ukiwa kama shabiki wa Simba, hili unalitazama?
Ndio maana akasemeje, Nauma jinsi alivyokuja Valentin, Nauma jinsi alivyokuja kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kuna vitu ameonekana kwamba kaanza kuimprove. Ndio maana sasa hivi wana Simba hata kama Shabalala hachezi, hakuna mtu ambaye ana wasiwasi. Maana yake ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba ameingia kwenye mfumo na ameingia kwenye mfumo na anacheza vizuri. Kwa hiyo Shabalala awepo, asiwepo, Valentine anacheza vizuri Nauma. Pili, hata Karaba yule beki, sijajua hizi rasta labda zilikuwa nzito. Alivyonyoa sasa hivi umeona anavyocheza. Anacheza vizuri. Kwa hiyo kuna wachezaji wamerudi kwenye fomu na kuna wachezaji wamedrop. Kama Mavambo. Mavambo amedrop.
Kiwango kimeshuka.
Yeah, Mavambo sio yule tena. Akajefa amepanda. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja, kuna wengine wamepanda, wengine wamedrop. Kwa hiyo ni kupeana wakati, Simba itafanya vizuri zaidi siku zijazo. Yeah.
Kuelekea katika dirisha dogo la usajili, kuna tetesi ambazo tayari zimeasha
Tetesi ambazo habari za mjini mpaka mida hii.
ambazo zinasemekana huenda Mohamed Hussein Zimbwe akahamia upande wa pili.
Na habari ambayo hujaijua sasa. Na ambayo ni habari ambayo imeanza kuanzia leo mchana. Ni kwamba Simba wako hatua za mwisho kumalizana na Suni niseme. Simba wako dakika za mwisho kumalizana na Max Nzengeli.
Hizo unatupa wewe
Ya, wameenda Kongo, yule bwana akakataa kusaini mpaka mida hiyo Simba wanahangaika naye. Kwa hiyo hii inaonyesha nini? Simba bado anaendelea na ujenzi. Kwa hiyo Simba akitokea Elia huku, alafu winga huku akatokea Max Nzengeli, hapa juu akasimama mtu kama Ateba, hapa chini akasimama Kagoma, Simba wanaona itafanya vizuri zaidi.
kwamba Max Nzengeli huenda
Atatua Msimbazi. Kama unaweza kumchukua Chama, hata sisi tunaweza kumchukua yeye. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Na mipango ipo, dakika za mwisho Simba wanaweza kumalizana naye. Kwa hiyo hii ndio habari ya mjini ambayo ipo, ambayo kama ulikuwa muijui. Ndio hivyo, Max Nzengeli muda wote anatoa Msimbazi. Habari ndio hiyo, hiyo upende usipende. Habari ndio hiyo nakueleza. Max Nzengeli lazima atatua Msimbazi. Kama Chama walivyosema lazima aende Yanga Afrika, alienda, na Max Nzengeli anaweza kaja Simba na maisha bado yakaendelea. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo tumepata pointi 3 ambazo bado zinazidi kutupandisha kwenda juu. Hatuja drop, tunazidi kwenda juu.